Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Kabisa. Tandi, si ndio? Nataka kujua labda kwa ujumla hii project na uwepo wa uzinduzi huu kwako, labda unazungumziaje kwa ujumla?
Nipo katika hii tamthilia na ni tamthilia ambayo kwanza ni inaelimisha, inafundisha, inafurahisha, ina mikasa, vimbwanga, yani vitu vingi sana, vingi vingi vizuri. Kwa hiyo na ndio maana umeniona hapa leo. Yes.
Ushiriki wako hasa tunataka kujua ndani ya tamthilia hii ya Tandi.
Mimi nimecheza kama, kwa majina nimetumia jina Abigail. Ni msichana, ni mwanamke ambaye anajiamini, ana pesa zake, hapendi kuyumbishwa. Yes.
Process gani labda zilitumika hadi kuconvince kuwepo hapa?
Hawakuniconvince kwa sababu kwanza ni kitu ambacho napenda, ni kipaji ambacho ninacho. Plus, yeah, kwa hiyo what makes money makes sense. Kwa hiyo na pia kwa sababu nilipatiwa script, nikaisikiliza script, nikaielewa, kwa hiyo nikaipenda na ndio maana nikafanya nao Tandi.
Ujio huu na Azam labda kuwapeleka huku, kwa ujumla unaonaje hii picha kwa ujumla?
Mi nadhani naona industry ya filamu inakuwa ina bigger picture thanks to Azam TV. Kwa hiyo imerudi kiukweli tasnia, na nadhani katika mziki, tasnia ya mziki imekuwa, na nilikuwa nikiifanya awali, ila sasa hivi nimefocus zaidi katika tasnia ya filamu, though bado mziki upo katika damu, lakini naona Azam TV imefanya ni kitu kikubwa sana na nawapongeza sana kwa kweli.
Ni kwamba watu watarajie kwa muda gani kwako kurudi kwenye muziki tena?
Siwezi kusema, basically siwezi kusema, but maybe mbeleni ya. But as for now nimeweka nguvu zangu katika kazi zangu za UMC na katika filamu, yes.
Kumekuwa na mambo mengi sana kwako, lakini tunataka kujua, jana niliona kama ulikuwa na uzinduzi wa project fulani hivi. Hebu unaweza ukaizungumzia kidogo tujue labda ni nini ambacho umefocus na nini ambacho umelenga na ni kwa nini umeamua kujikita huko.
Okay, nilikuwa nina kampeni yangu inaitwa Karibu Mwanangu. Karibu Mwanangu ni kampeni ambayo imebase kwa mama ambaye katoka kujifungua pamoja na mtoto. Kwa hiyo mimi na mapenzi sana na watoto, nikaona ni bora mapenzi yangu yasiishie tu kwa mtoto wangu nyumbani, bali niyapeleke mpaka nje. Na ndio maana nikaenda katika hospitali ya Kisiwani, Kigamboni, Vijibweni, kuweza kupeleka baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika kihuduma pale kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali. Pia nikawapelekea wazazi na watoto wachanga ambao walizaliwa jana, kuwapelekea zawadi mbalimbali. Pia nitafanyia matengenezo wodi ya watoto wachanga na watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, yani watoto njiti, yes.
Na matengenezo unafanya kwenye hospitali hiyo ya Vijibweni?
Yes, nitaanza na hospitali hiyo, though kampeni yangu nataka ifike mbali zaidi mikoani, vijijini, lakini kwa sasa hivi focus yangu zaidi nimeiweka katika hospitali ya Kisiwani, yes.
Hili wazo limetokana na nini? Kwa sababu tunajua kabla hujaamua kujipambanua na kuonekana hivi unavyoonekana, kulikuwa na mambo mengi nyuma yako. Sasa imeshawishika na nini hiki hadi ukaamua kufanya project kubwa kama hizi?
Nimeshawishika kwa sababu najua katika mahospitali kuna changamoto mbalimbali, na mimi ni mama, nafahamu changamoto ambazo zinatokea mahospitalini hasa kwa wazazi ambao wana uhitaji. Kwa hiyo nikaona ni bora nijitoe, alafu nikishajitoa nijikite katika kutatua changamoto hizo. Na mimi kama kioo cha jamii ni jukumu langu kuweza kufanya hivyo ili kuhamasisha na wengine pia.
Sio kwamba labda kuna lengo nyuma ya hilo, kwamba labda baada ya kutokea zile skendo zilizotokea hapo nyuma umeamua labda kuonyesha sasa mambo mengine ya kikubwa zaidi ili watu waweze kuamini labda tofauti na ambavyo walikuwa wanachukulia baada ya kutokea hii tatizo la lililotokea hapo nyuma.
Mimi kwanza sijui kama kuna kitu kibaya ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma, kwa sababu ni you know life goes on. Alafu unapoamua kufocus katika kitu kimoja, una focus katika kitu kimoja ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa successful, you have to focus in one thing ambayo unakihitaji kukupeleka sehemu fulani. Kwa nadhani breakthrough yangu ni kuona kile ambacho nakipenda, hasa watoto waweze kuwa katika nafasi ambayo mimi naitaka. Yes.
Ni kwa project hii umesema kwamba itaenda kwa nchi nzima?
Yeah, lakini for now ninaanza kwanza na hiyo hospitali, na pia kwa sababu niliomba kuwa balozi wa watoto katika hospitali hiyo, basi tayari nimepata balozi wa watoto katika hospitali hiyo. Hopefully nitazidi kuwa balozi wa watoto katika katika wigo mpana zaidi katika hospitali zingine mbalimbali, ikiwezekana Tanzania nzima. Yes.
Asante.
Asante sana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.